Kipande cha pili kinaanzia hapa. Tunamuona Mr. Marcus akiwa na mpenzi wake Leila wanapeana maneno ya mahaba tu muda huo, lakini ghafla Leila akaona damu zinamtoka Mr. Marcus puani, akamuuliza mbona pua zako zinatoka damu? Unaogopa? Nilijua hautaogopa. Niangalie machoni. Unajua marafiki zako walichonifanyia? Unajua walichonifanyia na kuuliza? Marafiki zako na wewe, nyie ndo mlionifanyia hivi. Leila akakurupuka usingizini. Kumbe ilikuwa ndoto bana, ila hizi ndoto za mchana huwaga zinakujaga na ujumbe. Huko Ivy na Isaac kama kawaida wakishua wameletwa shuleni, ila muda huo Ivy alikuwa hana raha hata kidogo. Isaac akamuuliza, wewe una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Mama naye ikabidi ashuke kwenye gari, akamuita Ivy pembeni, akamuuliza, wewe na ndugu yako mmegombana tena au mmepigana? Mbona hauna raha? Ivy akasema yupo sawa tu, wala hakuna ugomvi wowote ule. Mama akamtoa miwani akamwambia, hutohitaji hii ukiwa darasani. Sasa tunarudishwa nyuma kidogo kuona usiku wa lile tukio lililompata Mr. Marcus. Wakati watu bado wanaendelea kuenjoy muziki, Shalewa alitoka akaenda kumuita Diana na Leila eneo la tukio, na hapo chumbani alikuwepo Chinasa. Walipoingia wote waliogopa sana, hakuna aliyejua nini kimetokea. Diana akauliza, je, bado anapumua? Shalewa akasema amesikilizia hewa na mapigo ya moyo, lakini vyote vimepoa. Leila akasema waite polisi kwa msaada zaidi, ila Diana akagoma kabisa, hatuiti yoyote humu. Utakwenda kujibu nini huko? Utakwenda kujibu nini na kuuliza ueleweke? Kwanza nani kamwalika huyu kuja kwenye hili pati? Hilo si swala muhimu, tuwaite wengine eneo la tukio tujue tunafanya nini. Muda huo wote Chinasa alikuwa pembeni katulia tu, yeye hakuongea lolote lile. Wakatoka Diana na Shalewa kwenda kuita wengine, na walipotoka tu Leila akachomoa simu ya Mr. Marcus akaichimbia pembeni. Kuwa makini sana na haya matukio yote yanayotokea ili nisikuache nyuma. Hii ni recap ya All of Us kipande cha pili. Kama hukuona kipande cha kwanza, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist, nimekupangia hapo full recap. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Huko shuleni watu hawana hamu kabisa, kila wakikumbuka lile tukio pozi linawaisha. Ivy anagawa vitabu lakini hayupo hapo, mawazo yake yapo mbali sana. Isaac naye mwenyewe leo akashangaa, mbona leo watu wamepoa sana?